Raia wa Afrika Kusini wanaendelea kukusanyika nje ya nyumba ya Winnie Mandela baada ya hapo jana Rais Cyril Ramaphosa kutangaza kwamba taifa hilo linaomboleza kifo chake.
Today, South Africa is in mourning. We are mourning the death of Mrs. Madikizela Mandela, the mother of our nation, who departed this afternoon.
Viongozi mbalimbali barani Afrika na watu mashuhuri duniani wanaendelea kutuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mwanaharakati huyo aliyepinga utawala wa ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini na aliyekuwa mke wa rais wa zamani Nelson Mandela. Winnie aliaga dunia jana akiwa na umri wa miaka 81 na Rais Ramaphosa amethibitisha kwamba mwili wake utaagwa Aprili 11 na mazishi rasmi yatafanyika Aprili 14. Wakati Nelson Mandela alipofungwa jela kwa miaka 27, Winnie aliendesha kampeni bila kuchoka ya kupigania kuachiliwa huru kwa mume wake. Hata hivyo, baada ya Mandela kuachiliwa huru, uhusiano kati yao ulibadilika. Ingawa wote wawili walikuwa wanaharakati dhidi ya utawala wa kibaguzi Afrika Kusini, Mandela alikuwa tayari baada ya kuachiliwa huru kufanya maridhiano na wazungu waliokuwa wakiwakandamiza watu weusi nchini humo, lakini Winnie kwa upande wake aliendelea kuwapinga. Mitazamo yake ilipingana na ya mume wake wakati alipokuwa akijaribu kujenga taifa la kidemokrasia kama rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini. Ndoa yao ilisambaratika na miaka kadhaa baadaye sifa ya Winnie pia ilichafuka kisiasa na kisheria. Alifukuzwa kutoka katika serikali aliyekuwa mume wake Nelson Mandela kwa madai ya ufisadi.